Mume wangu, kwa ndio unaondoka hivyo?
Kumekucha tena na mwezi Edole kwenda kupuyanga.
Unajua mume wangu kuna kitu unaniuzi.
Niambie.
Hii shati si la balo hili.
Sawa labayo, haina shida.
Kwa hiyo mume wangu unataka kuniambia umri huu hapa bado unavalia na tunguo na mwenzio.
Mke wangu, nikwambie kitu. Yaani wewe ondoa shaka, mimi na Balo tangu tupo darasa la 5, since here standard 5, tuna urafiki wa kubadilishana nguo mpaka viatu. Kinachonifanya niendelee na hii jambo ni mazoea. Mke wangu, mazoea ndio yanifanya niendelee. Tusiache hizi mambo za kubadilishana nguo. Mazoea mke wangu, sio kitu kingine. So wewe wala usijali, wewe kazi yako ni kufua na kupiga pasi nguo ikae mwilini. Hayo mengine yaache ya mimi na Balo.
Yaani unaona sifa kabisa. Umeweza kuacha zio la mama yako mzazi, unashindwa kuacha kuvalia na nguo na huyo balo.
Mke wangu, nimekwambia tangu awali, mazoea. Mazoea yana tabu. Kwa Kiingereza tunakwambia different between, ndo mazoea. Nikijaribu kuacha kuvaa viatu vyake au nguo zake, mimi naumwa. Since day one, I'm really gifted. Kweli niamini.
Hivi unajijua kama wewe ni mume wa mtu? Umri huo wewe unaitwa mume wa mtu, ina maana kama wewe umeweza kunimiliki mimi, unatakiwa ubadilike. Sio valia nguo na watu wengine. Mimi unanitia aibu mabarabarani humo. Ukipita shati la balo, ukipita shati la balo, wewe unaona sifa.
Na huko Balo akivaa hivyo vanaambia shati la mambwende, shati la mambwende. Kwa hakuna shida, nguo zangu nguo zake. Yaani ingekuwa nguo zangu mimi au nguo za Balo ingekuwa ndo tatizo. Lakini kila mtu ana nguo zake. Huyu chukua, wewe chukua. Hakuna hata shida. Don't worry.
Tuachane nayo mume wangu.
Naam.
Leo ndo shughuli ya yule mtoto Salma.
Kumbe Salma Chogo ndo anaolewa kesho au leo?
Mimi ndo dada. Lakini dada mimi mume wangu kijola mpaka sasa sijapata. Na kijola 7500 tu mpaka 8000. Tunafanyaje mume wangu? Na mimi nataka kuwa pambe.
Mke wangu, mbona kuna vitu vingine kama ujiongezi? Mimi na wewe jana tumekula chipsi tena sahani ya buku, mke wangu. Bado ujiongezi tu. Bado hujui nini tatizo? Chanzo ni hela. Sahani ya buku tunakula watu wawili. Tena sio kula watu wawili, tunachangia. We shared to other people. Kwa maana hela hatuna.
Mume wangu mimi nitadhalilika. Natakiwa nivae kile kijola mwenzio.
Utadhalilika, sio nidhalilike na mimi tena. Sikiliza bwana. Wewe unatakiwa ujue hivyo. I don't have a money. Full stop. I'm going.
Mume wangu.
No.
Mwambende.
Achana mimi.
Mambwende.
Thubutu.
Ndio shida kuolewa na wanaume wa shamba wasiojua shughuli. Sijui lipoje.
We Sada, mbona unakuwa mbazazi hivyo?
Mimi naye mbazazi na?
Wewe.
Ehe.
Wewe ubazazi wako haiwezekani. Mimi kila siku nikija kwako naambiwa mama katoka, dada katoka. Mama katoka, dada katoka. Wewe mbona unakuwa hivyo?
He.
Eh?
Tena mimi mwenyewe nimechoka. Maana kila ninapotembea Sada, kila ninapokwenda Sada, kwa shilingi ngapi unanidai?
Ah. Sasa kwa mkuke kwa nguruwe kwa binadamu mchungu eh?
Haijalishi. Alafu wewe mtoto wa kiume, jishikilie.
Na wewe jishikilie sasa. Wewe unadaiwa alafu unamzungusha mtu. Jishikilie vizuri mama. Wazungu wanakuambia if you can't if you not. Kama uwezi acha. Ndio nakwambia hivi, mimi hela yangu lazima niume na siwezi nikazungushwa wiki mwezi kwa kiela gani? Kama unadaiwa toa mama.
Mimi hela yangu inaniuma, siwezi kuzungushwa wiki mwezi kwa hela gani?
Eh.
Una akili wewe?
Mimi akili nazo, ndio maana nakuja kwako nakuja kufuatilia hela yangu.
Sasa ndio maana na mimi nilikuwa nakuja kwako nikuletee hicho kijisenti chako.
Nipe langu.
Tena.
Mwanamke mzima unakuwa unakopa alafu unashindwa kulipa. Eh?
Hii hapa.
Ndio.
200,000 yako.
Tete.
Maana
nipe. Safi. Sasa nakwambiaje?
Umeona?
Tabia ya kunizungusha spendi.
Na kwenye michezo yenu mimi nimejitoa. Sichezi tena upatu na nyie.
Sisi wenyewe hatukutaki.
Na mimi siwataki.
Maana ujielewi.
Maana si wewe, si mama Eli wala si mama Semeni. Nyinyi wote wabadhazi. Tena nyinyi washenzi.
Kwenda, kwenda.
Tena siwajua nyinyi wababaifu bwana.
Tupishege sie huko.
Viela vidogo, mimi mtu wa 5 mnanizungusha na kuja kupata mtu wa 6 au mtu wa 12.
Kitu gani? Kitu gani?
Angalieni bwana.
Kofia hilo.
Kama ganda la chungwa ndio kwangu.
Kwenda huko.
Midendo mimate.
Shoga, nimekuja kusuka hapa unavyoniona.
Hela unayo?
Ha, samani. Lini mmoja kusuka bure hapa?
Kama hela ipo sawa.
Sina ushombovu. Kama unisuke.
Kama hela ipo shoga yangu nakusuka.
Si unanijua. Tundo kanisuka. Tena nataka unifanye haraka maana.
Na hiyo unazotaka wewe 1000.
Hai, 1000 kitu gani?
Buku. Mume wangu. Mume.
Nini?
Kwa hiyo
Kuhusu nini?
tuliongea ile issue tangu asubuhi, mbona unipi majibu?
Kwani mimi tumezungumza nini muda ule? Wewe mbona unapenda matangazo ya vifo? Wewe ni mwanamke aina gani? Haya, unataka tutiane aibu mbele ya mgeni eh?
Sasa mimi nafanyaje mume wangu mpaka saa hizi?
I'm say I'm full stop. Stop over. So kimara.
Ah, shoga nkapo nikachukua cha nao kusuka.
Aya, naomba ufanye chapu kwa haraka. Kono.
Sawa. Mwanzo mume wangu mpaka sasa hivi sijamuelewa.
Kuhusu nini?
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia pesho gangu nakusuka, lakini akili haipo.
Kivipi?
Sijapata hicho kijora wala kitu gani. Na ndo tumeshagombana.
Sasa itakuwaje na wewe ndo dada?
Najua hata nafanya nini? Nipo tu kama sipo. Wewe ushapata kijora?
Nishapata shoga yangu tena nimesahau kukuonyesha. Hichi hapa kijora pambe
We.
Ah, ojo ojo ojo.
we. Hatari.
Karibu shemeji.
Naona mwenyewe mwasukana.
Ah, hivyo hivyo.
Huyu bwana nimemkuta.
Ah, ndugu yako sasa hivi pamepishana.
Basi hakujaribika kitu shemeji. Maana mimi shida yangu kubwa, mimi nikuja kuwazima begi ya huyu bwana. Maana nimepata safari kidogo ya kwenda Bagamoyo, maana nimepata kijikazi Bagamoyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niazime hiyo begi yake mara moja ili niende kwenda hiyo kwenye hiyo kazi.
Ah, begi.
Yani unisaidie kibegi tu hicho.
Ila haina tatizo, lakini umempigia simu mwenyewe.
Sasa shemeji, swala la begi tena mpaka nimpigie simu?
Siwezi nikakunyima, nimeuliza tu shemeji yangu.
Mimi na Mambwende tuazimana vingapi shemeji leo hii unihofie begi?
Ah, hamna shida. Kama ndo hivyo basi. Hamna shida, mimi acha tu nikakupe.
Hamna shida.
Haya shemeji. Shoga wangu subiri, nakuja.
Haya nije.
Haya, hamna shida shemeji.
Maana mimi na Mambwende shemeji tuazimana vitu vingi.
Haya sawa shemeji.
Yaweza hata siku naye akaniazima wewe.
Haya bwana shemeji. Yaani shoga yangu kanitoa kunimudi vibaya.
Kwa nini?
Kwanza na hasira zangu tangia asubuhi. Alafu mume wangu na huyu kuwazimana nguo, mara mabegi, mara wanazimana mpaka vitu vya ajabu.
Kwa nini tena?
Saizi naomba begi, mara naomba suruali, mara naomba nini, nimechoka. Yaani mambo ndio kafanya kuondoka, tumegombana tangia asubuhi.
Mimi sina la kuchangia hapo. Ndio mambo ya ndoa.
Hata kama kukusuka si nitakusuka tena, wewe una shughuli, wewe nenda tu.
Shoga yangu nisuke, mwanangu nataka nikadamshi ili bea, nataka nikalichane. Yaani nachoka nikafanya mambo huko hatari. Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Yaani mimi nakuombea safari njema huko unakoenda na kazi njema pia.
Nashukuru. Nashukuru sana mke wangu.
Lakini naomba uwe makini. Mwezi mmoja sio mdogo huo.
Nalijua hilo mke wangu, wala usiwe na mashaka na mie.
Haya. Mimi nimekwambia hivyo sio kwamba eti na mashaka na wewe. Yaani nakwambia kwa ajili ya kufanyaje? Ya Yaani ya kusisitiza tu.
Mke wangu najua ndoa yetu ina miezi 3 wajua.
Haya, sawa.
Una mashaka na mie bado?
Mimi nimekwambia na kusisitiza, mkeo nakupenda.
Haya, usijali, mimi pia nakupenda mke wangu, sawa?
Haya, sawa.
Haya. Inshallah, nashukuru sana.
Haya mume wangu.
Sawa?
Na leo umependeza. Leo umekumbuka ile suti yetu ya harusi.
Nashukuru sana mke wangu.
Umependeza. Asante sana mume wangu.
Haya, inshallah.
Haya, safari njema.
Haya.
Haya, kuwa makini baba.
Haya.
Haya.
Baby. Mke wangu yuko wapi? Begi langu liko wapi?
Begi?
Ndio.
Ah, begi. Begi hapa bwana alikuja rafiki yako baba. Akaniambia shemeji, naomba begi la mumeo. Sasa nikajiuliza begi, nikasema lakini nisiulize sana, maana nyinyi mmezoeshana. Cha kwako, cha kwako, cha kwako hivyo hivyo. Nikamwambia shemeji hamna shida, mimi nimeingia ndani, nimechukua begi nimempa.
Sasa mke wangu sawa, umetoa vilivyokuwemo ndani ya begi?
Vilivyo ndani ya begi, nimefungua begi mimi sijakuta mume wangu chochote, wala nguo hamna.
Mke wangu, kuna muda mwingine wewe unatakiwa mwenyewe akili yako essence, it makes sense how to deliver it. Tumenipata vizuri? Wewe ulitakiwa mwenyewe ujiongeze. Kwenye zipu ndogo kulikuwa kuna hela. Tena kuna hela ya maana. Shilingi 300,000. Zile hela sijaweka zipu kubwa, nimeweka zipu ndogo tena ya ndani. Utakuwa mwenyewe ujiongeze.
Mume wangu mimi nimeangalia kwenye begi. Nimeangalia sijakuta hela wala sijakuta nguo. Nilichokifanya mimi nikachukua ile begi nikampa rafiki yako. Kaondoka. Kwa hiyo kama kweli mlendo kwenye begi kuna hela, toka hapa mguu wako hadi kwake unapajua. Kachukua hizo hela zako.
Na iwe fundisho siku nyingine, pekua zipu mpaka zipu. Kama kuna mzigo weka pembeni uje unipe taarifa. Mbona tunavutiana pressure namna hii, tunaekana juu juu. Wote anchanganya.
Hivi kabisa mkeo mnalala ndani chumba kimoja. Mtu anashindwa kukwambia hela nimeweka kwenye begi, eti ananificha. Haya, umeiona sasa? Atajua mwenyewe, mimi asinichanganye kabisa. Kwanza naona afadhali.